Ni muhimu kuyazingatia haya nayoenda kufunguka na wewe kabla ya kudeti na mpenzi aliyekuzidi umri sana, haswa kwa wanaume. Wanasema umri it's just a number, ni kamsemo kana kupendwa kutumiwa na watu wengi wanaodeti na wapenzi waliowazidi umri umbali mrefu sana, gap la miaka 30 kati ama 20 20, and it's just a number.
Hello we.
Okay, don't judge me wena, sikujaji, ila zingatia madhara haya ya kudeti na mwanamke aliyekuzidi umri. Mwanamke kudeti na mzee haina shida sana, ili mradi tu mtu yule mzee awe na zile nguvu zetu, ila kwa mwanaume.
Kula chuma.
Namba moja, heshima inaondoka. Mwanamke mtu mzima na kijana charii, heshima ya mwanaume hapa ni ndogo kuipata. Hata ukija na maneno yako useme mi mpenzi wangu ananiheshimu, kwa sababu mwanaume aliumbwa umzidi kila kitu mwanamke, ikiwepo kutangulia ili uweze kumwelekeza mwanamke nini anachopaswa kufanya. Sasa inapotokea mwanamke amekuzidi kutangulia, ina maana huna cha kumweleza. Utaongea nini asichokijua we chalii? Hauna story. Tulia. Suala la kumcontrol huwa linahitaji ujipange aswa. Namba mbili, uwezo wa kufikiria mdogo. Mwanaume anapaswa amwongoze mwanamke. Swali, je, utamwongozaje mtu aliyekuzidi uwezo wa kufikiria ama kuchambua mambo? Utatumia nguvu nyingi sana kumwongoza, la sivyo atakudharau sana na hata kuchukulia katoto. Saikolojia iliyo wazi inasema mwanamke unayelingana naye umri ana uwezo wa kufikiria mara mbili yako. Je, aliyekuzidi mwaka mmoja? Tuache huyo. Vipi kuhusu aliyekuzidi miaka 10? Itampasa mwanaume kabla ya kusema bebi tufanye hivi, awe ametuliza akili sana ili kutengeneza hoja yenye nguvu na ushawishi. Namba tatu, kujihisi haupo salama, unsecure. Inawatesa wapenzi wengi ambao wamezidiana umri kwa gepu kubwa sana. Mwanamke aliyekuzidi umri atahisi chalii unamchiti kwa kudeti kisirisiri na wapenzi wa makamo yako, na mwanaume aliyemzidi mwanamke umri mkubwa sana, wale masponsa sugar daddy, kudeti na vibinti vya miaka 18 20, lazima utajihisi hauko salama, pengine hako katoto kanaenda kwa vijana wenzake. Namba 4, kujishtukia, doubt yourself. Pia kujishtukia shtukia muda wote. Hii kitu inatokana na kisaikolojia, utakuwa umeharibika na maneno ya watu, ndugu, marafiki na hata nafsi yako kukuhukumu. Hivyo unakosa amani, japo utapotezea kusema si maisha yangu, maisha ni yangu, kwa sababu mimi ni chali au kwa sababu mimi ni mzee sana kwake, ndio maana ananichukulia poa. Hivyo utakuwa unajidoubt yourself. Hiyo hutokea mara nyingi sana kwa kapo ya namna hii, mmoja akiwa umri uliompitiliza sana mwenzake. Sasa kwa wanaume, mwanamke aliyekuzidi umri ni mwenye wivu wa hatari kuzidi hata yule manzi uliyemzidi. Namba 5, migogoro na ndugu, rafiki au familia. Kuwa makini sana. Kiutamaduni na maisha ya kikawaida haswa ya Kimwafrika ama Mtanzania, ni ajabu mwanaume kuwa na mwanamke mwenye umri wa mama yake ama msichana kuwa na mahusiano na mwanaume mwenye umri wa baba yake. Inatazamwa kama kuikosea adabu jamii inayokuzunguka, maana heshima yako itakuwa ndogo mno. Hivyo kukubalika itakuwa ni mtihani kweli. Hakuna mtu anayekubali mtu wake wa karibu anase kwenye aina hiyo ya mahusiano. Hata kama tukisema mapenzi hayana umri, bado kuna mahali pataleta dosari kubwa sana, haswa kijamii. Kuna wengine wanakutenga, dada yako aone unamleta mwanamke mwenye umri wake, atahisi umemkosea adabu. Hujaona vibinti vidogo huko mpaka uchukue gazeti la jioni, ama wanaita walioishi karne mbili tofauti. Funguka na mimi. Hayo ndio madhara ya kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mwenye umri mkubwa sana, ama aliyokuzidi umri, ama wapenzi, mpenzi aliyekuzidi sana miaka ya kukuzaa. Utaamua wewe unyoe ama usuke. Sisi yetu ni kufunguka na wewe, funguka na mimi. Usiache kusubscribe, pia jiunge katika group la Funguka na Mimi Forums, maana pale ndipo wadau wengi tunafunguka mada tofauti tofauti. Kama una jambo lako linakukereketa sana, lilete mezani nasi tutalijadili na wataalamu tofauti tofauti. Karibu.
Tukutane video inayofuata. Chao chao.